Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi. Utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa, kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24, tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.
Kikao chake cha jana, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa imepokea na kujadili pendekezo la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa. Na hii imetokana na kikao cha kawaida kilichofanyika tarehe 18 mwezi wa 12 mwaka 2021 cha Halmashauri Kuu ya CCM Taifa, ambacho pamoja na mambo mengine kilijadili na kupitisha mapendekezo ya marekebisho ya katiba ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 1977 toleo la mwaka 2020. Lengo la marekebisho hayo ikiwa ni kama ifuatavyo. Namba 3, kuongeza na kuimarisha udhibiti wa chama kwa viongozi wake wanaochaguliwa kuongoza na kusimamia utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya CCM kupitia serikali za mitaa. Namba 4, kuimarisha nguvu ya chama katika kukabiliana na kudhibiti vitendo vya rushwa na matumizi mabaya ya madaraka. Na namba 5, kuongeza uwakilishi wa jumuiya za CCM ngazi ya kata kwenye mkutano mkuu wa CCM wa wilaya na kurekebisha itifaki ya uwakilishi unaofanana na wenye viti na makatibu wa jumuiya za CCM wa ngazi ya mkoa kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa taifa na wa ngazi ya wilaya kuwa wajumbe wa mkutano mkuu wa mkoa. Ndugu zangu waandishi wa habari, kwa mujibu wa katiba ya CCM, mamlaka ya kupitisha na kurekebisha katiba ya Chama cha Mapinduzi yapo mikononi kwa mkutano mkuu wa taifa wa CCM chini ya ibara ya 99 kifungu kidogo cha 5 ya katiba ya Chama cha Mapinduzi toleo la mwaka 1977 inaeleza, na naomba kunukuu kama ifuatavyo: bila kuathiri uwezo wake, mkutano mkuu wa CCM Taifa unaweza kukiagiza kikao chochote cha CCM kufanya kazi yoyote ya mkutano mkuu wa CCM wa taifa isipokuwa kazi zifuatazo: A. Kutunga au kubadilisha sehemu yoyote ya katiba ya chama. B. Uchaguzi wa mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa chama. C. Uteuzi wa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na D. Kumthibitisha mgombea urais wa Zanzibar. Ndugu waandishi wa habari na ndugu wa Tanzania mnaotufuatilia kupitia vyombo mbalimbali, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeazimia katika kikao chake cha jana tarehe 11 Machi 2022 kuwasilisha kwa Halmashauri Kuu ya CCM Taifa pendekezo la kuitishwa kwa mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa kwa ratiba ifuatayo. Tarehe 31 Machi, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya Taifa itakutana, na siku hiyo hiyo tarehe 31 Machi mwaka 2022 Halmashauri Kuu ya Chama cha Mapinduzi ya CCM Taifa itakutana siku hiyo hiyo. Lakini tarehe 1 mwezi wa 4 mwaka 2022 mkutano mkuu maalum wa CCM Taifa utafanyika, na vikao vyote hivyo vitafanyika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi jijini Dodoma. Ndugu waandishi wa habari, katika hatua nyingine, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imepitisha mpango wa Chama cha Mapinduzi kuhusu maadhimisho ya kumbukizi ya kitaifa ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Kama tunavyofahamu kwamba mwaka 2022 tunaadhimisha kumbukizi ya miaka 100 ya kuzaliwa kwa kiongozi mahiri, mzalendo, mwanamapinduzi wa kweli, hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, baba wa taifa na rais wa kwanza wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa kwanza wa TANU na hatimaye Chama cha Mapinduzi, ambaye alizaliwa tarehe 13 Aprili mwaka 1922 katika kijiji cha Mwintongo, wilaya ya Butiama, mkoani Mara, na kufariki tarehe 14 mwezi wa 10 mwaka 1999. Fikra za baba wa taifa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, utu, uongozi na mchango wake usio kifani katika maisha ya Watanzania na nchi nyingi za bara la Afrika, bado matendo yake yanaendelea kuishi, akiwa ni mpigania uhuru wa Afrika, mwanasiasa mahiri, mwana mapinduzi, mwanafamilia, mpenda maendeleo ya watu, mchumi na mwana falsafa. Hadi leo Tanzania na dunia kwa ujumla inamkumbuka hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere kabla na baada ya uhuru wa Tanganyika na Zanzibar na hatimaye muungano wa Tanganyika na Zanzibar uliofanyika tarehe 26 Aprili mwaka 1964 kutokana na utumishi wake uliotukuka ndani ya taifa letu, lakini katika bara la Afrika na duniani kwa ujumla. Katika hatua hii, Kamati Kuu ya Halmashauri Kuu ya CCM Taifa imeridhia na kuelekeza kufanyika kwa mdahalo wa kitaifa ambao utakumbushia mema na mazuri yake kwa kuzingatia tulipotoka, tulipo na tunapoelekea, huku tukitafakari kama taifa namna ambavyo tunaendelea kuishi katika nadharia za kiuongozi na umashuhuri wa hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Karibu Uncle Sam Filling Station iliyopo Chimala mkoani Mbeya. Tunatoa huduma mbalimbali ikiwemo uuzaji na usambazaji wa mafuta ya magari, kuosha magari, kutengeneza magari na zaidi utakutana na Min Market yenye bidhaa zenye ubora kabisa. Shaka ondoa. Kama hauna pesa cash, tunayo huduma ya wakala saa 24 tutakuhudumia. Uncle Sam Filling Station ndiyo baba lao. Wasiliana nasi kwa simu namba 0754937979. Nyote mnakaribishwa.